Huko unaambiwa ni mtafute mtafute, na hapa kinachoangaliwa zaidi ni yale madhara kutoka katika nchi ya Iran. Na sasa hivi viongozi na hata baraza la ma prime minister ambao tunazungumzia baraza la mawaziri kutokea katika nchi ya Iran, katika kikao chao wamejaribu kuangalia kwamba kuna baadhi ya sehemu kubwa ambazo zitatokea majanga na kuna athari kubwa baada ya Israeli kuweza kurudisha yale makombora ambayo kuna kombora ya F-13 US ambayo imeweza kutumika kwa utengenezwaji ambao umeweza kutengenezwa kisasa na ni katika ule urushaji ndege, na ni kama unavyozidi kuziona hapo, hizo ni FUS 13, ni hatari kabisa kwa afya yako. Basi unaambiwa ukisikia sasa hivi ni zamu ya Iran kunyooshwa na Israeli. Ni jambo ambalo huenda kwa watu wengi kuna kipindi walikuwa wanaamini kwamba Iran ni lazima atamtoboa vizuri Israeli, ila kwa muda huu tunaangalia itakuwaje, kwa sababu tayari hata baraza la mawaziri wenyewe wameshaanza kuona kwamba jambo linalotaka kutokea kwa Iran ni jambo zito na huenda likaharibu sana pia sehemu ya malighafi na likaharibu pia sehemu pia hata ya uzalishaji mali katika kushusha uchumi wao. Na kama unavyojua pindi panapotokea mchafuko kama huo, yani kiupande wa uchumi inakuwa haijakaa sawa. Kwa hiyo muda wote na saa yote unaingia katika ile drought, yani ikizungumzia ukame, lakini pia unaingia katika changamoto ya kuweza kudrop kiuchumi na kujikuta unazidi kushuka chini na chini na kuja kudharaulika na hata kuja kuingia katika ile system ya kuone kwamba pia na wewe ni zile au ni kati ya zile nchi mama, nikizungumzia zile nchi mama 20 duniani, basi unakopa una left katika grupu la aina hiyo. Cha msingi tukutane kwenye comment.